Naam, karibu katika awamu ya pili ya Mwanga wa Ebru, ikiwa kipindi cha kikao Alhamisi ambacho hukujia kila wiki siku ya Alhamisi. Leo mgeni wetu ni mwaniaji wa kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Licha ya kwamba alikuwa na nia kiti hiki katika uchaguzi mkuu uliopita, bado ana imani kwamba mwaka ujao ni mwaka wake uchaguzi utakapofanyika. Na majuzi amepokea tuzo ya kuwa miongoni mwa wanawake wanaoongoza katika masuala ya biashara nchini. Ni mwanasiasa, askofu, mfanyabiashara na isisahaulike kwamba aliwahi kuwa mbunge wa eneo bunge la Starehe hapa Nairobi. Namzungumzia Askofu Margaret Wanjiru. Karibu sana askofu.
Asante, asante sana.
Karibu sana, karibu.
Yes,
Naam, imekuwa siku kadhaa nikikutafuta askofu, na nashukuru manake leo muda umepatikana.
nimefika.
Mola ametujalia tumeweza kufanikisha haya mahojiano.
Asante kwa kuvumilia pia mpaka nikafika. Yes.
Naam, wengi wanakujua kama askofu. Labda mwanzo utuambie ilikuwaje ukaingia katika Injili?
Wakati ambapo nilikuwa kabla sijaingia katika Injili, sikuwa nimeokoka.
Naam. Ehe.
So nilikuwa nimeishi maisha vile tu watu wenye hawajaokoka wanaishi, maisha yenye hayampendezi Mungu. Alafu ikaja nikaokoka. Nilipookoka, niliokoka nikipenda sana niwe mhubiri. Actually kwa ombi langu la wokovu niliomba Mungu nisamehe dhambi zangu, tafadhali niokoe nisiende jehanamu, lakini pia nataka kuwa mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo. Na Mungu ni mwaminifu, nikakuwa mhubiri wa Injili.
Alafu naona wakati una kanisa kubwa Jesus is Alive Ministries.
Ya, Mungu amenibarikia kanisa kabisa kabisa kabisa.
Ehe. Naam. Umezaliwa Nairobi?
Mimi nimezaliwa Nairobi, hapa hapa tu Westlands.
Ehe.
Nimezaliwa Nairobi wakati ambapo Westlands ilikuwa part of Kangemi. Ilikuwa tu kama Kangemi tu.
Ehe.
So hiyo ni zamani kidogo. Nilizaliwa Westlands, alafu nikakuja nikasomea hapo hapo wakati ambapo shule zilikuwa zinagawanyika mara mbili. Kuna shule zingine za wazungu ama watu wenye wana mali na shule za watu maskini. Na hivyo ndivyo tulivyosoma.
Na tukija upande wa ubunge, ilikuwaje ukanyakua kiti cha ubunge wa Starehe?
Yeah. Nilisema nitasimama katika ubunge Starehe na niliona kabisa kulikuwa na ile gap ya uongozi. Hakuna wakati huo kiongozi aliyekuwepo hakuwa anafanya kazi yoyote. So nikaona hapa wacha tujisaidie because hata kanisa yangu iko Starehe. Wacha tujisaidie, nisimame hii kiti tuokoe Starehe. Na kwa kweli nikashinda mara ya kwanza. Akasema nimemuibia kura. Tukarudi by election, kamshinda ile mbaya kabisa. Sasa hangeongea tena, yake ikaishia hapo.
Ndio.
Yes.
Upande wa familia una watoto?
Familia nina watoto watatu, vijana wawili, msichana mmoja, na nina wajukuu 9.
Basi umejitahidi.
Yeah. I'm a young grandmother.
Tuweza zungu. Okay.
Yeah. Mtoto wangu wa kwanza ule kijana ndiye mheshimiwa wa Starehe, MP wa Starehe, wa Mathare.
Steve, Mheshimiwa Steve Kariuki.
Sorry, Mathare, Steve, yeah. Lakini zamani unajua Mathare na Starehe ilikuwa moja. Sasa ndio tukagawanyisha mara mbili. Alafu naye yule mdogo wake ni pastor kama mimi na pia ni mfanye biashara. Na sasa mimi ni mhubiri, ni politician na ni mfanye biashara. Msichana mdogo pia yule ako Ulaya lakini pia anafanya biashara.
Naam.
Yeah.
Askofu na mme?
Bado. Maybe another 1 or 2 years tutaangalia. For now wacha tushughulikie kazi.
Sawa kabisa.
Yes.
Na tukija upande wa biashara, juzi nimeona umetuzwa. Labda wacha kwanza mwelekezi wetu atuchezee hicho kipande cha video, alafu utatueleza mengi kuhusu hiyo tuzo, au sio?
Sawa.
Haya.
And the country winner in this sector is from Kenya, and she is Bishop Margaret Wanjiru.
Winners of this sector are working to achieve a high level of manufacturing and engineering to become more productive, efficient, and internationally competitive, thereby promoting growth that Africa is reliant upon.
And we have a finalist in this sector.
Nobody is a running mate to another. We are all vying for gubernatorial positions, and those other details will be determined as we move on. However, we are working as a team. We are not working separately. We are working as a team within Jubilee.
Naam, Mheshimiwa, nimeona umesema kwamba bado kinyang'anyiro cha Jubilee bado uko ndani, lakini kabla hatujaingia pale, manake watu wangetaka sana kusikia kutoka kwako kuhusu hayo. Hiyo tuzo ulikuwa tuzo wa labda kwa misingi ipi?
Unajua watu fikiria tu mimi hubiri Injili.
Ehe.
Alafu wengine wanasema nimechanganya Injili na siasa. Lakini watu wengi hawajui mimi mfanye biashara.
Ehe.
Pesa ya Injili na pesa ya siasa, kwanza siasa inakula pesa yako, sio inakupatia pesa. Sasa lazima uwe na biashara zenye zinakupatia pesa. Mimi hufanya biashara.
Biashara ipi?
Kuna kampuni kadhaa ambazo ni zangu na wenzangu, wa partners wengine, wengine ni familia, wengine sio familia. Lakini biashara zenye zinaenda vizuri sana. Yeah.
Na pale ulituzwa logistics, eh?
Logistics. Yes, logistics.
Ehe.
Kampuni ambayo inadili na mambo ya shipping, mambo inadili na mambo ya clearing and forwarding, kuletea vitu kutoka Ulaya, import and export.
Naam.
Kampuni ambayo iko na capital mzuri, pesa mzuri. Yeah.
Basi hongera, manake kama ulipewa tuzo hiyo miongoni mwa wanawake wengi humu nchini.
Na nilipewa hiyo tuzo kwa ajili katika muda fulani ambao tulikuwa tumepewa na wenye hiyo tuzo, ile target walinipa ya kuhit, ile kuongeza ile biashara, nilifaulu hiyo target because I'm the financial director. Sasa wakaona yani hata nimepita ile target walinipa, because walikuwa wanafikiria hii industry sijui kama nikaenda nikaipita kabisa. Sasa ndio wakaona hapana, huyu mama amefanya kazi.
Basi hongera.
Yes, tunamshukuru Mungu.
Naam, na umetaja mambo ya siasa na dini.
Yes.
Wengi wanasema kwamba itakuwa vipi yule ambaye ni tuseme anaendesha dini anajiingiza katika siasa.
Daudi mwenye ambao tunahubiri zaburi zake nyingi alikuwa ni mfalme. Hata aliandika Psalms 23 na bado tunaihubiri mpaka sasa. Zaburi karibu zote Daudi aliandika na alikuwa ni mfalme na tunahubiri zile zile zaburi aliandika. Haya, ukiangalia watu wenye ambao waliokoa mataifa kama Debora. Debora alikuwa ni mnabii.
Naam.
Mnabii kabisa ule anasema thus says the Lord. She was a prophetess. Hata kuna mahali alikuwa anaketi na akiongea kuhusu unabii ambao Mungu amempatia. Wakati ambapo taifa lilihitaji ukombozi, huyu ndiye mwenye ambao alipewa jukumu la kukomboa taifa. Na Debora akakomboa taifa la Israeli. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanaisha kabisa, taifa lote lilikuwa limekosa nguvu. Yaani uchumi umeanguka, kila kitu imeenda vibaya, mpaka I like the way the Bible says in English, until I Deborah a mother. Mpaka mimi Debora kama mama nikainuka, nikasema hatuwezi endelea hivi.
Amen.
Na ndio naona Bishop Margaret, tuanzie hapo Victor.
Na tukianzia najua nikikuachilia unaweza ukaanza kuhubiri.
Nitaanza kuhubiri kabisa.
Na labda mmekuwa mkikashifiwa kwamba wahubiri wa siku hizi mara nyingi mnahubiri injili ya pesa. Ni kweli?
Iko wapi pesa kwa injili sasa?
Kupanda mbegu.
Kwanza sisi ndio tunapatia injili pesa. Kwa mfano hii kampani yetu hii ilifanya nipate hiyo tuzo. Hiyo kampani ile pesa inalipanga kwetu kanisani kama fungo la 10. Ile pesa inaikanga kanisani ni nyingi sana. Hata ukipata watu wenye ambao wako na biashara kama hizo, watu 10 tu wa kuandikianga cheki kama hizo, uko sawa. Lakini kampani ni ya nani? Ni yangu. Kazi mimi ndio nimefanya, lakini mimi mwaminifu kuhusu kibibilia, ninafuata vile lazima ulipe fungo la 10, ninalipa katika kanisa letu. Wakati ambapo niko na hizo biashara na kuna mishahara, ama labda kama wakati nilikuwa bunge, nilikuwa mbunge na pia nilikuwa assistant minister. Hizo ni mishahara mbili.
Naam.
Fungo la 10 ilikuwa inaenda wapi? Kanisani kwetu. Lakini imetoka wapi? Kwangu.
Haya basi.
So kusema ukweli, kanisa haiwezi kuwa na pesa isipokuwa mwenye ambao anaongoza hiyo kanisa aifanyie kazi. Sasa haiwezi kuwa wewe ndio umefanyia hiyo kazi hiyo kanisa alafu ukule hiyo pesa ama uharibu. It's not possible.
Tuje sasa upande wa siasa. Nimeona umesema katika ile video kwamba mrengo wa Jubilee bado hamjasema eti huyu atakuwa naibu wa gavana wa huyu. Sasa naomba tu kujua upande wako. Sasa hivi Jubilee utapata kwamba ina wagombea kadhaa wa kiti cha ugavana hapa Nairobi. Hilo halikutishi?
Alinitishi kabisa. Ukitembea hata mtaani saa hii uulize watu, hata wacha Jubilee, uulize tu watu hii Nairobi, mnaona nani anafaa kuwa governor? Watakwambia afadhali mama. Wamechoka, na ninasema hivyo nikiwa na heshima na ndugu zangu. Lakini vile ambavyo kumekuwa na ndugu zetu pale kwa hizo ofisi na hawajadeliver, hawajafanya kazi hata tangu zamani, sio tangu sasa, tangu zamani wale walikuwepo hapo mbeleni kama mamea, Sijui council nini nini, hawakufanya kazi. Haya, tukakuja sasa tukaingia katika devolution. Ugatuzi ukalete sasa ile uongozi tuko nayo ya county. Kaingia governor, kazi gani amefanya? Hakuna kazi amefanya. Watu wamechoka na kugojea development, kugojea maendeleo katika Nairobi. Sasa wanasema afadhali mama. Wakati ambapo nilikuwa mbunge Starehe, waliona kazi niliyoifanya. Sasa wanajua Starehe.
Ipi kazi ipi?
Starehe nilifanya kazi. Nilijengea watu masoko, Starehe nilipatia vijana biashara, nikahakikisha wako na mahali ya kufanyia kazi yao. You know, if we don't create wealth, if we as Kenyan leaders, we don't create wealth, tuhakikisha vijana wetu wamepata biashara za kufanya na kazi za kufanya, wapate pesa yao. I'm telling you, crime na insecurity haiwezi ikachange. Lakini vile mimi nilifanya nikiwa Starehe ni kuhakikisha vijana wangu wamepata biashara za kufanya na wako busy, maisha yao iko busy kufanya hizo biashara. Haya, tena hapo mi nilikuta wakati ambapo katika vijiji, wakati huo Starehe ilikuwa Starehe pamoja na Mathare. Kijiji kimeshikana, hakuna barabara huko ndani. Hata kukichomeka hakuna mahali ya zimamoto kupita kwenda kuzima hiyo moto. Ikabidi nifungue hizo barabara na nikaanza kuzitengeneza. Ndio unapata barabara zingine utapata ni nzuri sana, hata Mathare ndani. Utapata barabara uko Mathare, lakini barabara ni nzuri. Mama alifanya kazi.
Na hapo hapo nikikunukuu tu, juzi umesema kwamba Nairobi, na pia umerudia wakati huu, Nairobi imechoka na viongozi ambao si watendakazi.
Sio watendakazi, wako ofisini, wako na pesa, lakini hawafanyi kazi
Wewe ni Sasa kwa upande wako, wewe wadhani wewe ni mtendakazi, wewe ni chapakazi, kitu kipi ambacho sasa utaletea wakazi wa Nairobi?
kabisa kabisa. Si unasikianga mimi huitwa mama na kazi? Niliitwa mama na kazi kutokea wapi? Niliitwa mama na kazi kwa ajili ya ile kazi nilifanya. Tukirudi by election ya 2010, nilikuwa nimefanya kazi kama miaka miwili mitatu. Watu walikuja wakanichukua wakaniambia, mama, ile kazi umetufanyia, wewe ndio unarudi kama mbunge wetu. Hapo ndipo nilipoitwa mama na kazi kwa ile kazi nilitenda. Lakini tuangalie vile Nairobi ilivyo sasa. Tuanze kwanza na kusema Nairobi imechafuka sana. Hakuna mama mwenye kichwa sawa kabisa ambao anaweza wacha mji uwe mchafu kama vile ambavyo Nairobi imechafuka sasa.
Utafanya nini?
Unasafisha, unafagia, unahakikisha takataka imeondolewa na uhakikisha pia hiyo takataka, you know, hiyo garbage, it's a gold mine. Hauendi tu kutupa mahali, unahakikisha hiyo takataka wale vijana wanakuanga pale Dandora, either wakae hapo ama wapelekwe mahali pengine, lakini ile takataka wameitumia kujitengenezea pesa, wanajitengenezea pesa. That takataka can produce materials ambazo zinaweza tajirisha hao vijana. Tena kazi ya kuokota takataka iondolewe kwa hizi makampani zilipewa zenye unajua takataka ni takataka. So ukipatia makampani zenye ziko na watu maposhposh hawataki kuguza takataka, hawataifanya. Kazi ya takataka irudishiwe vijana wetu. Vijana kwa vijiji walikuwa wanasafisha vizuri, wanafagia, bora wapewe tools na walipwe vizuri na waambiwe hii ndio biashara yenyu. Believe you me, they will do it well, na watatengeneza pesa na watahakikisha pia muji umekuwa msafi. Haya, tuingie kwa kitu ingine. Hizi kama tuseme kwa masoko sasa hivi, hakuna soko yoyote utaenda upate ziko na dustbins. Hakuna. Tunafaa tuweke, turudishe zile dustbin kubwa kabisa ziwekwe kwa masoko, badala ya watu kutupa takataka nje wanaweka kwa dustbin. Lakini kila siku mara moja ama mara mbili kuwe na malori za kaunti zenye zinapitia kwa estate, zinapitia kwa soko, zinapitia kwa mabarabara, zikiokota hizo takataka zikiondoa.
Alafu tukija hapo hapo utapata kwamba tukiwa katika uwaniaji wa tiketi ya Jubilee ugavana wa Nairobi, utapata kwamba kufikia sasa wale ambao wanataka hiyo tiketi ni Senator Mike Sonko, waziri wa maji Eugene Wamalwa, tuje gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero, yuko kunradhi, yuko CORD, lakini sana nazungumzia wale wawaniaji kwa jumla.
Kidero iko CORD, yuko Jubilee.
Tuje wewe binafsi umesema unataka hicho kiti.
Aha. Yeah.
Aliyekuwa waziri Anne Waiguru pia alisema wakati mmoja kwamba anataka ugavana.
Anataka. Aha.
Tuje Johnson Sakaja, mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru. Tuje Miguna Miguna na Esther Passaris. Najua tunapokaribia utepe wa uchaguzi huenda wengine watajitokeza, lakini wale wabunge wa Jubilee sana sana walikuwa wakimpigia debe mbunge Waweru wa Dagoretti Kusini. Waona kama labda utakuwa na kibarua kwa shawishi pia wakuunge mkono?
Ukiungwa mkono na mbunge mmoja ama wawili, na hao wenyewe hata mahali wamesimama, mahali wako saa hii as MPs, hawawezi wakarudi, you are wasting your time.
Me am not anybody's project. Mimi niko Bishop Margaret Wanjiru. Mimi hakuna mtu amenifundisha siasa ya Nairobi, nilijifunza mwenyewe. Nimeingia mashinani, network zangu zimeenda mpaka grassroots. Nikituma SMS moja Nairobi, utapata watu hujaona kwa macho yako wamejaa kwa park moja. Network zangu zimeenda mpaka kijiji, unapata kuna watu mamia ambao wananiwakilisha kwa kijiji kimoja. What am I saying? Hakuna vile ambavyo siasa ya Nairobi utafanya ukiwa kwa ofisi. Sasa hivi tuko very smart tukiwa kwa studio, lakini ukinipata kwa grassroots utanipata nimevaa hivi, utanipata nimevaa zile nguo za kazi. Niko huko kwa grassroots nafanya kazi mashinani na watu wangu huko chini. Shida ya ndugu zangu hawa wote umetaja hapo wenye wanasimama, wengine hata vile wanafanyanga mikono yao inaweza kuambia kusalimia watu ama kuguza watu ni shida.
Naam.
Wengine hata saa hii ukimchukua umwambie enda kijiji fulani, uingie mahali fulani, enda hapa Kibera, ingia kijiji naitwa Gatwekera, ajui Gatwekera ni wapi. Mwambie enda laini 7, ajui laini 7 ni wapi. Ukimwambia enda Kawangware 56, ajui hata ni wapi anaenda.
Alafu ukija, naam.
Na anasema anasimama Nairobi, wapi?
Na pia utapata kwamba kina mama ama upande wa wanawake kuna Esther Passaris pale na aliyekuwa waziri Anne Waiguru. Unawashindia nini?
Mimi ni mtu wa watu.
Naam.
Zaidi ya yote mimi ni mtu wa kufanyia kazi na watu, I'm hands on. Mimi sio tu manager wa kuambia wengine fanya, fanya, fanya. Mimi ni mtu wa kujifanyia kazi na kuiangalia na kuhakikisha imefanywa. Mimi ni mtu pia ambao nikiweka ahadi na watu ninahakikisha imetimizwa. Nikisema hii barabara tunajenga, tunajenga. Sasa hivi barabara za Nairobi zinakaa kama mashamba. Kuna barabara zingine unaweza panda viazi na imee, zimeharibika, zimejaa matope.
Naam.
Juzi nikasikia gavana wa Nairobi Kidero mwenyewe akisema tukifika uchaguzi, ukikuja Nairobi tukiona viatu zako ziko na matope ama ziko na mchanga, tutajua wewe umetoka ushago. It is unacceptable. Barabara za Nairobi they are worse kuliko za ushago.
Ndio.
Zimeharibika kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo ukija utaimarisha hali.
Nikija niseme hii barabara tunatengeneza kwa muda fulani, kwa budget fulani, hiyo barabara itatengenezwa kwa huo muda na kwa hiyo budget.
Naam.
Pamoja na hayo, ukiangalia useme kwa mfano sasa, wakati kulikuwa na shida nyingi sana ya maji katika Nairobi, useme sasa siku hizi tumetoa meza kwa nyumba, tumeweka mitungi ndani ya nyumba, sasa tunataka maji iingie kila mahali, mpaka wamama ukiwa nyumbani unafurahi, unatoa nguo zako hapo nje unaosha bila kulia ati hakuna maji. Maji ni nyingi. Believe you me, there'll be water in Nairobi. Mimi ni mama wa kusema na kutenda.
Naam, umezungumzia kuimarisha barabara, kule kuzidisha kiwango cha maji hapa Nairobi, alafu pia ukasema kwamba takataka ziko kila mahali.
I do my work and do it well. Aha. Na takataka lazima tuondoe. That is the first thing.
Tukiangalia upande mwingine wa sarafu utapata kwamba mtoto wako ni mbunge katika eneo bunge la Mathare hapa Nairobi.
La Mathare.
Unadhani kwamba hilo litaathiri ama litakuzidishia kura Nairobi?
Mathare.
Naam.
Si ni mimi mwenyewe nilikuwa mbunge Mathare. I was an MP. Starehe, the largest Starehe ilikuanga Starehe na Mathare. Tukagawanyisha mara mbili. Sasa ndio ikakuwa Starehe na Mathare.
Huoni kama watu wa Nairobi watasema kwamba mtoto wake ni mbunge Mathare, yeye anataka ubunge ugavana Nairobi?
Mi mwenyewe nilikuwa mbunge wao.
Naam.
Bado mpaka siku ya leo tuko na uhusiano nao. Wako na uhusiano na kijana yangu na wako na uhusiano na mama yake.
Naam.
Alafu pia wamemzoea my son as an independent person.
Naam.
Hafanyangi kazi kwa ajili tuko na yeye. Saa ingine tunaenda kama fundraising pamoja kama last Sunday, ama tunaenda functions kadhaa pamoja, lakini most of the time he works alone.
Naam, naam.
And by the way, sio mimi nilimwambia asimame, ni watu walimkujia.
Ndio. Ndio.
Unajua alikuwa he is my campaign strategist. He's my campaign strategist, na wakati ambapo alikuwa anapanga kampeni zangu, alifanya kazi sana na vijana. Pamoja na hayo, alifanya kazi wakati ambapo tunafanya development program, akaingia na watu sana.
Naam.
So watu walipoona 2012 mama atapanda huko juu kiti ya governor, sisi tubaki hapa bila mbunge, hao ndio walimkujia wakasema, wewe kuja kuwa mbunge wetu, wacha tufanye kazi na wewe, mama asituache hivi.
Naam. Ndio.
And they are very happy with my son.
Na mumetaja wiki jana na niliona kwamba baadhi ya viongozi wa Jubilee walikuwa katika kanisa lako.
They are happy with him. Yes.
Na sasa naomba kujua kufikia sasa umeshapata yule atakayekuwa naibu wako katika hizo mbio?
Bado sijapata, lakini nimepata marafiki. Nimepata marafiki, bado sijapata. But I must say now it's better than before. Hapo mbeleni hata sikuwa napata marafiki kutoka Western, wa kusema anataka kusimama hii kiti ya gavana.
Naam.
Sasa niko na marafiki wenye ambao wanasema nataka kusimama kiti ya gavana, and that works well for all of us and for all communities, na naona itatupeleka mbali.
Ndio.
So that friendship, let's see it develops into what.
Mwelekezi wangu Audi anauliza mbona ukatoka ODM?
Ai, hiyo ni story ya zamani yaliyoisha, mambo ya kale, hiyo iliisha. Nilidanganywa sana, nilidanganywa after kufanya kazi na kujenga nyumba, lakini na mimi kutoka katoa, nikabomoa madirisha na milango, kasema mmenifukuza, mtakaa hivyo na mimi mtaona.
Ehe. Naam.
Basi tukaachana hivyo, mimi nikaingia siasa yangu ya Jubilee. Lakini kusema kweli, jambo ambalo ODM walitutenda haikuwa sawa kabisa, it was not right.
Na juzi umesema kwamba hutarejea ODM kamwe.
Siwezi nikarudi kabisa, siwezi.
Na Jubilee ukikunyima hiyo tiketi ya ugavana wa Nairobi?
Jubilee iwezi kaninyima because Jubilee haisemi inapatia mtu, ni kila mtu ajifanyie kazi, ni mtu aende mashinani, ni mtu ahakikishe raia wako na yeye na yeye ako na raia.
Ndio.
Kama hauna grassroots, hauna watu, kama watu wengine umetaja kwa hiyo list ati wanasimama, hata saa hii waitishe watu 200 hawezi pata unless zile crowds for hire, lakini watu ati true followers hakuna. Mi nakwambia kazi yangu ya grassroots nimefanya. Angalia mimi, I'm a person who can call a rally na stadium ijae. Watu wangapi wanaweza fanya hivyo hii Nairobi? Ati sio president aliitana, sio deputy aliitana, sio hata governor wa Nairobi aliitana. Mi hata saa hii sina position, but I can call a rally na stadium ijae.
Na kuna fununu kwamba ODM ama CORD walikunyima hiyo tiketi kwa sababu stakabadhi zako ama walikuwa wanatilia shaka elimu yako.
Walinichezea, it is called technical knockout. Walinichezea vizuri, wakanipatia technical knockout. And I must say, because ya ile kutrust na kuamini, I did not see that coming. So it caught me unaware. Lakini sasa my antennas are up and high. Saa hii niko very, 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 I'm better off than I was then. I trust, yes. Hawezi fanya kazi na watu na ukose kuwaamini. And labda that is one of our weaknesses as ladies. Ile unaamini watu, unaamini kabisa. Huwezi kosa kuamini watu. Lakini pia wale watu sahii nafanya kazi nao Jubilee wako na ile roho ya Mungu, ile the spirit of God kiasi. Hiyo spirit of God ina convict roho ya mtu. Yaani kuna ile kitu huwezi fanya. Mi uliza kitu kimoja. If today turudie pale kwa governor wa Nairobi, governor wa Nairobi akienda angalia zile mabilioni za pesa amepokea, na vile Nairobi kama wakati kulinyesha mpaka maji zikaingia kwa nyumba za watu, na mtu ameenda amelala, how do you reconcile your conscience? What do you say ndani yako, leo nimefanya ama leo nimelipwa mshahara nimefanya nini? Saa ile uko na roho wa Mungu ndani yako, your conscience is alive. Lakini kama hauna roho wa Mungu ndani yako, your conscience is not alive, na ndio unaweza tendea wengine maovu. Unaweza tendea wengine mabaya, unaweza wadanganya na ukose kufikiria na ukose kuona uliwatenda vibaya. Na hivyo ndivyo nilivyotendewa, lakini hayo yalipita sasa.
Naam, na utapata kwamba tunaishi leo ama tuko sasa katika ulimwengu wa sasa. Je, umezungumzia mabilioni ya pesa inayopata kaunti ya Nairobi kila mwaka. Nairobi hupata karibu bilioni zaidi ya 10. Alafu mapato yake binafsi ni zaidi ya bilioni kama 11.
Ile wana collect kama taxes na zingine zile zinapotelea, zile zinaenda kama corruption na bribe, ndio hata nyingi zaidi.
Naam, kama taxes. Alafu nilikuwa naja hapo. Umezungumzia kile kitu ambacho unaweza ukafanya Nairobi. Hizi pesa unadhani zinapotelea wapi kando na ufisadi?
Kwanza hizi pesa zinapotelea maofisa wa kaunti kukuja kuzunguka kwa watu wa biashara. Wanalipisha asubuhi, wanalipisha saa 7, wanalipisha jioni, mpaka hata wafanye biashara kwanza, wafanye biashara wadogo wadogo, wanauliza mama, kwani hawa maofisa tuwanunulie breakfast, tuwanunulie lunch, tuwanunulie supper, kwani sisi tutakuwa tukifanya kazi gani?
Naam.
Hiyo haifai.
Naam.
Ukitaka kusaidia wafanye biashara, Mungu anijalie niingie kama governor, mimi nitahakikisha watu wamelipa license yao ya mwezi moja.
Naam.
Whatever amount it will be, pay once a month. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako bila kuwa harassed na mtu yoyote. Mwenye duka afanye kazi yake. Hawa wachuuzi wenye wako nje, badala ya kuwafukuza, tuwajengee masoko, tuwatafutie mahali pa kufanyia biashara. Ninashukuru Mungu, kiwanja ya Kamkunji ambayo ilikuwa grabbed, sasa tumeifanyia kazi mpaka imerudishwa kwa wananchi. Sasa tena nilikuwa nasikia leo tena wanaiendea. Hakuna mtu taruhusu aibe kiwanja ya Kamkunji.
Ndio.
Uhuru Market hata leo tulikuwa tunaipigania, watu bado wanaitamani kuichukua, lakini hizo viwanja hatuwezi wacha zinyakuliwe.
Ndio.
Kwa ajili gani?
Mimi nikiingia kama governor, nataka nijengee watu soko za kutosha. Sasa hizi viwanja zikiisha, tutawajengea wapi? Haya, hiyo malipo ikiwa streamlined na iwe ni structured in a way that hakuna udanganyifu, kila mtu anajua mimi ni class C business person, hii ndio pesa yangu ninalipa once a month, we are good to go. Hakuna hii kwenda kuokota pesa ndogo ndogo kwa watu kila saa. It is unacceptable.
Na miongoni mwa hawa wagombea wa ugavana Nairobi, we ukiwa nambari, kwa mfano uchaguzi umefanyika, alafu ama uulizwe kwamba we unahisi unaongoza hiki kiti ama kinyang'anyiro, unadhani nani anakufuata ama nani anakupatia?
Nani atanifuata?
Naam, nani atakufuata?
Sijui nani atanifuata, lakini najua nani anaongoza.
Ni nani?
Mama. Kuongoza ni Mama Bishop Margaret Wanjiru.
Hujui atakaye kufuata ukiongoza.
Twende kwa uwanja saa hii.
Ehe.
Kuongoza ni Mama Bishop Margaret Wanjiru. Unajua kura hata sio kelele ati ho ho ho. Kura ni vile watu wanavyokuamini, vile watu wanavyoona you are honest, you are transparent, you are accountable. Na mimi wanajua I have an open door policy. Hata wakati nilipokuwa housing, haungekuja housing unikose. There is an open door policy. Kuja unione, uniambie shida iko wapi na tuone vile tutaitatua. Kama lazima upewe appointment, utapewa siku fulani. Kuja tuonane, niambie ABCD panaenda vibaya na tuone vile tutatatua hiyo shida. There is no way unaweza fungia watu nje alafu fikiria ati kazi itafanyika. Lazima wafungulie mlango.
Unamaanisha Kidero ufungia watu nje?
Ai, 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 ushasikia mtu amemuona? Labda marafiki zake. Labda marafiki zake bana.
Kwa hivyo kwa kifupi, hamna mgombea ambaye anakupatia wasiwasi, anakukosesha usingizi.
Hakuna ule anaweza fanya hata nikose usingizi ama nipate kapresha kidogo katika stress. Hakuna hapo, hiyo list umesoma hapo anaweza nipatia stress. Wengine hata hawana ground. Wengine hata saa hii ukimwambia twende coach, ajui coach ni wapi? Twende dando, ajui dando ni wapi? Unacheza. So haya, mwingine ukimuingizia Mathare, umuingizie kwanza ile Mathare ingine ya nyuma ya Ruaraka, muingizie 4A, umwambie tokea bondeni, hajui hata atapita wapi.
Ehe. Ehe. Ama mwambie.
Mimi najua chochoro za Nairobi like my fingertips.
Alafu
Ukinipata kwa kijiji utafikiria mi uishi hapo. I'm very comfortable there with my people.
kuna duru kwamba huenda Rais Uhuru na naibu wake Ruto hawatataka gavana wa Nairobi atoke aidha katika eneo la Bonde la Ufa ama atoke katika eneo la Mlima Kenya, yaani hayo makabila.
Aha.
Umesikia fununu kama hiyo?
Sijasikia, lakini najua ni wakubwa wangu. Wakiona inafaa kuwa hivyo, wataniita waniambie. Yeah, we are friends. They are not just my bosses, they are also my friends. Yeah, they will talk to me.
Wakikwambia hivyo, unaona utavunjika moyo ama utabakia tu katika Jubilee?
Kwa nini vunjike moyo? Mimi husema hivi, nilikuja katika Jubilee na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na deputy wake William Ruto wameshinda kiti ya president na deputy, na wameshinda na kura nyingi kuliko vile ilivyokuwa 2013. Kwa ajili gani? Margin ya 2013 iliyofanya Jubilee ishinde ilikuwa kidogo sana. That is not healthy. Tunataka ile gap ambayo ni kubwa sana sana. Hakuna mtu atasema tuliiba kura, hakuna mtu atatupeleka kotini, hakuna mtu atacomplain because the margin will speak for itself. And that is what I did in 2010. 2010 hata deputy president ndiye alinisaidia hiyo campaign. Yeye ndiye alinipa gari zake. Nilimwambia nipe tu gari na sound na kila kitu, hii kazi itafanyika. And I delivered. What did I do? Nilihakikisha ule mwenye 2007 alikuwa anasema niliiba kura zake. 2010 nilimshinda, gap ikawa kubwa mno, hata hangeongea mpaka leo. Hata kuniongelesha ni shida, by the way. Hawezi hata niongelesha na kuanga ni shida kabisa. So for me, that is what we need to do as Jubilee, and that is my number one assignment, to deliver for my president and for his deputy and the entire party, because that is very important. It's very important that Jubilee wins. Okay. Then secondly was the Nairobi gubernatorial. So Nairobi gubernatorial, my senior, my leaders will tell me, Bishop, tunataka Nairobi kae ABCD. Hivyo wanavyotaka ndivyo na mimi nitakavyopeleka Nairobi. But I can tell you hata wao wanajua kiongozi bora ni nani Nairobi.
Na mnaona wakati umetupiga chenga, na naomba tuangalie ile kamera na Nairobi na wakazi zaidi ya
Yeah. Are you sure hiyo time imeisha? Hata sijaomba kura, hata sijamaliza. Okay.
Ndo sasa naomba uangalie katika hii kamera hapa uweze kuzungumza na wakazi zaidi ya milioni 3 wa kaunti ya Nairobi.
Hii kamera, aha. Aha. Kwa dakika ngapi?
Kwa nakupa sekunde 5 peke yake.
Wakaaji wa Nairobi, mimi Mama Bishop Margaret Wanjiru Ningewaomba kura yenyu, na mimi nina maono na manifesto yangu inaitwa Nairobi Mpya.
Naam.
Nairobi bila takataka, Nairobi yenye iko na maji masafi na maji ya kutosha, Nairobi yenye barabara zimetengenezwa na zimenyooka, either zimewekwa lami ama zimewekwa kabro. Pia drainage system ziweze kufanya tusiwe na mitaro yenye iko na takataka na imejaa uchafu na inafungia maji ya taka. Pia pamoja na hayo, nimeahidi Nairobi yenye watoto wetu watasoma, wazazi na county government tuweze kusaidiana, tuweze kuhakikisha watoto wetu wamesoma. Basari zitoke kwa county government, watoto wasome kuanzia form 1 mpaka form 4, waingia university first year mpaka fourth year wa graduate. Mzazi akilipa hii term, nayo county government inalipa term ijao na basari za kutosha. Turudishe ardhi zetu pia zile ambao zimeibiwa na zenye ambao zimenyakuliwa kwa njia ambao sio halali, tuzirudishe ili zitumike kuongeza shule zetu za sekondari na kuinua maisha ya watu wetu. Maono yangu ni makubwa. Naona Victor hapa anajaribu kuniambia sekundi zangu 5 zimeisha, lakini kabla hajanifukuza najiombea kura ya gavana wa Nairobi katika chama cha Jubilee, Mama Bishop Margaret Wanjiru, nikisema nawapenda.
Asante sana Askofu Margaret kwa kufika katika studio zetu leo hii na kutakia kila laheri unapoomba watu wa Nairobi kura. Kila laheri.
Asante sana.
Naam.
Thank you.
Asante pia kwa kuja leo hii na wasalimu wote ambao utakuwa unakwenda kusema nao.
Thank you. Naye pia kura yako nimekuomba na mapema.
Sawa kabisa.
Thank you.
Haya basi, mambo haya utayapata kwingine, ila utayapata papa hapa katika runinga ya Ebru, kipindi kikiwa ni Kikao Alhamisi. Kufikia hapo nasema asante kwa muda wako, tukutane tena wiki ijayo majaliwa. Jina langu ni Victor Wetende, kwa heri.